E bana, kila mmoja, kila anaitwa mwanadamu huwa na kurasa zake tofauti kwenye maisha, lakini tarehe 8 mwezi huu wa 5 2026, of course maeneo ya hapa hapa A Town, Geneva of Africa, panaitwa Alliance Francaise. Sisi tunaenda kukutana na kurasa kibao sana za msanii anaitwa 009 Chaba. Niko naye hapa, of course ni siku ya pili ya rehearsal kwa ajili ya kuhakikisha wewe ambaye utahudhuria siku hiyo itakuwa unyama zaidi, kwa sababu utakutana na vitu kibao sana. That's why hapa Moni himself mvuva burudani kutoka Mnazi TV niko naye hapa kumuuliza mawili matatu maendeleo ya rehearsal kuelekea hiyo tarehe 8. Of course hii tunaita ni wiki fulani hivi ya ukurasa mpya. That's why kila mmoja ana kurasa zake tofauti tofauti. E bana, Chaba 009 inakuwaje mzee?
Aise, mzuka mzuka ni gani?
Maelekezo yanaendaje?
Yanaenda kama vile ilivyopangwa.
Pole kwanza bana, maana anaona si hizo rehearsal.
Au usipime, tunataka kufanya kitu kipoa. Kwa hiyo sasa kitu kizuri mwanangu hakijawahi kujaga kirahisi, lazima ukipambanie, lazima uhenye.
Oh, yeah.
Ndio maana tunajikuta tunafanya kitu kwa muda mrefu, kukikurudia mara kwa mara, kwa sababu unajua makosa bila kuyarudia na kuyasahihisha yataendelea kubaki pale.
Okay.
Na mziki ambao tunataka kuuleta sisi hapa ni wa live band. Live band mwanangu ina changamoto zake nyingi sana mwanangu, ndio maana watu wanakimbiaga.
Watu wanakimbizana.
Maana sio wanakimbizana, watu wanaikimbia, hawataki kuifanyia kazi.
Okay.
Kwenye mziki wetu wa rap watu wengi sana hawafanyii kwa sababu ina changamoto until you get it like really really right.
Oh, yeah.
Na ndio maana tunafanya rehearsal nyingi ili kwamba angalau tupate huo mfumo ambao umeendana na ukalandana.
Okay. Hii ni kwa mara ya kwanza pia Chaba kufanya hizi live kwa upande wako?
Live band kabisa, hii ni mara ya kwanza mimi kuifanya kwenye show yangu binafsi. Kwa hiyo watu watakaokuja Alliance Francaise tarehe 8 Ijumaa wanapata bonge moja ya treat.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe niko na excitement ya hatari sana, yani nafurahi kwa hiki ambacho nakisikia humu kwenye rehearsal tayari. Na ni live. Hii unajua inakusababisha kuconnect wewe na mziki zaidi. Unajua ndio watu wanarekodi mziki studio, unapanda nao stejini, unachana vale mzee mzuka mzuka oi oi. Ila kuufanya huo mziki ukawa sasa mziki kwamba kila mtu akawa anapiga kitu chake alafu kikasikika alafu kikaendana na hicho unachokisema na ikakatch na vibe ya watu. Sasa huo mziki umemaliza safari yake, umefika hapo, ukurasa umefunguliwa vizuri.
Okay.
Na ndio maana tukaona hii challenge wacha tuifanye.
Okay.
Hata kama ni ngumu, wacha tuifanye na tutaifanya fresh.
Okay. Leo ni Jumanne, jana ni Jumatatu, of course ndio ilikuwa siku ya kwanza ya rehearsal. Vipi mpaka sasa hivi maendeleo unaonaonaje?
Actually leo ndo siku ya kwanza, jana wanamuziki waliingia mitini.
Okay.
Mwanangu.
Ulitokea tu
Ilitokea ukurasa mmoja hivi mweusi.
ukapepesuka.
Ukurasa sio mzuri.
Okay.
Watu wakasepa zao, ila of course hata kama siku inapita namuita hata msanii mmoja, tunafanya hata na DJ.
Okay.
Tunajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulifanya jana FU na DJ. Sasa hivi wanamuziki wenyewe wameshachoka. Umeona? Wameshafungasha virago, wamesepa.
Okay.
Sisi hapa tunaenda kuendelea na DJ.
Okay.
Hamna energy inapotezwa.
Hii na tunaondoka.
Ah, bwana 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 bwana. Muda hamna ise. Umeshaisha, umekwisha, yaani wewe mwenyewe hapa tunaokopa.
Oh, yeah.
Yeah man. Kwa hiyo tunaendelea hapa sasa hivi na DJ, a few little rehearsals and then kesho tunarudi tena from the beginning na bendi mpaka tena mchana na bendi.
Mimi nafahamu of course hiyo tarehe 8 vitu gani mtu ambaye akikosa kuja pale Alliance Francaise of course atakosa vingi sana. Lakini kwa upande wako mimi natamani umwambie yule ambaye hana plani za kuja hiyo siku ni kitu gani atakikosa au ni vitu gani atavikosa.
Hamna show kama hiyo itatokea hivi siku za karibuni. Kwa sababu pia kuandaa show mwanangu ni ngumu kinyama.
Yeah.
Sembuse ya kuandaa ambayo ni ya show ya hip hop. Unajua vile tunaenda kulifanya na ni live, watu hawajawahi kuliona, kulishuhudia. Maswali yako mengi kichwani kwa watu kwamba inaenda kutokea kweli? Hii kweli itawezekana wa jamaa, mbona vitu ni ngumu?
Itawezekana.
Ila kwa sababu sisi tumeshavitengeneza vimekaa sawa sawia, tunataka tuonyeshe kwamba kinawezekana ile kinyama.
Okay.
Linawezekana ile sana ili swala.
Okay.
Kwa hiyo watakosa hili swala kama hawataliona. Ni ukurasa mpya na ni for the first time ever Chaba yeye anazindua album na live band.
Yeah.
Yeah manangu. Alafu for the second time ever nimezindua album. Ya kwanza ilizinduliwa miaka 10 iliyopita.
Yaani kama kuna mbwa alizaliwa hapo mtaani kwenu mwanangu, sasa hivi ameshazeeka zeeka kwa mbali.
Shakuwa mkubwa.
Miaka 10 iliyopita albamu ndio ilikuwa ni Tanzanite Milele, tulizindua via via.
Okay.
So it's been a long time bado hatujafanya uzinduzi. Nimekuwa kwenye show mbalimbali chache kwa sababu ya muda wangu, na sasa nimepata muda wa kuonyesha mashabiki wangu kwamba ni nini kile ambacho walikuwa na kimisi kutoka kwa Chaba. Na unajua kama nilivyosema, mimi huaga niko busy na utalii. Kwa hiyo nikishaanza pilika pilika za mwezi wa 6 hawataniona tena labda mpaka mwezi wa 11.
Okay.
Kwa hiyo kumuona Chaba njoo tarehe 8 mwezi huu, yani siku kadhaa zimebaki mwanangu, Ijumaa Alliance Francaise tutatoa location kwenye makundi ya WhatsApp, na vile vile ni sehemu ambayo inajulikana sana mzee, ukiacha tu round about ya Njiro, ya nani ya Impala kuelekea Njiro, kama unaingia kulia kwenda Breweries unaacha, usiingie kulia kabisa siku hiyo unapaacha. Hapo kushoto hapo kuna kibao cheupe pale kimeandikwa maneno AF Alliance Francaise. Nenda na hiyo kushoto hapa, tunawapeleka na gari kama vile ndio Bolt hiyo mwanangu. Kang kulia ya kwanza utakaokutana nayo baada ya hiyo kushoto kuingia, hiyo kulia pia wataona kibao cheupe. Wakienda na hiyo barabara mpaka mwisho, jengo la kulia ni Alliance Francaise. Uzunguni hapo mwanangu, najikuta Arusha huko kama mbele ya nini, wapo ndo mbele tayari mzee. Ndo uzinduzi wa baba mkubwa, ukurasa mpya unaenda fanyika hapo, na watakosa sana wasipokuja kwa sababu hawanioni tena, mimi ndo nimesepa hivyo.
Au inakuwa imeisha hiyo.
Hii ni mpaka mzee mwezi wa 11. Kwa hiyo unataka kuangalia show ya Chaba, Chaba hapatikani kirahisi. Njoo muangalie akifanya vitu live and direct, na sio na kuchi kuchi kuchi, hamna kelele.
Okay. Hizi ni malive drums za kumwaga.
Live unasikia solo guitar, unasikia bass, alafu unasikia baba mkubwa anasema tulia.
Chaba, mimi natamani kufahamu kwa nini umeamua kuchagua raia wakija pale dress code ziwe za Peaky Blinders.
Ni nice, tunaleta tofauti. Naleta tofauti na kama unataka kitu kiwe kwenye kumbukumbu za watu, siku moja mtu atakaa, unajua mambo ni mengi, kurasa yako ya kutosha kwenye maisha ya watu, wanafungua nyingine baada ya huo ukurasa, watarudi kwenye maisha yao, kazi zao, kwenye utafutaji na vitu kama hivyo. Ila ni nini kitawakumbusha sana hawa watu ile siku, achilia mbali na hiyo live band ambayo Chaba alifanya ikawa ni kali laana. Hivi unakumbuka ile siku tulipiga Peaky Blinders alafu tukaenda kwenye ile show ya Chaba?
Ilikuwa noma.
Hata kama ya kupiga, ila nakumbuka sisi kuna mwanangu mmoja alipiga Peaky Blinders moja la hatari mwanangu, alafu tukatimba pale. Kwa hiyo inaleta kumbukumbu, inaleta pia mahadhi ya show. Na ndio maana tunachagua unajua aina fulani ya mavazi watu wanaweza wakavaa, lakini pia usipokuwa nayo unaruhusiwa kuja. Hamna mtu amenyimwa kwamba ukikosa Peaky Blinders mwanangu inakuwaje, vipi, ni gani? Njoo zako kesho tupendeze, ni movie tunarekodi.
Oh, yeah.
Mzee.
Okay, mi ni tumalize kabisa kwa sababu bado mitikasi ni mingi na nimekushtua kidogo ili kuja hapa bana. Mimi natamani bana neno la mwisho kwa ajili ya mashabiki wa Chaba, kwa ajili ya watu wote wa A-Town, kwa ajili ya watu wote wa Tanzania. Of course hiyo siku itakuwa ni lit. Natamani kufahamu watu gani ambao wapo nje ya Arusha watakuwepo, lakini walioko ndani ya Arusha pia watakuwepo and stuff, labda kama kuna wageni rasmi na vitu kama hivyo. Ni kina nani ambao tuwategemee kuwaona?
Of course list ni ndefu, wengi sana. Tutakuwa na wakina dada kadhaa, Marlene, Ayla ambaye ametokea pia kwenye album Ayla Voice. Atakuwepo P Culture ametokea kwenye album vile vile. Toto atakuwa ni moja kati ya backline singers. Nadrina atakuwa anafanya special tribute kwa Kisu. Yes, kwa hiyo tuombe mambo yaende vizuri kwa sababu naiona vile itakavyokuwa ni very beautiful hii hapa. Masela tuko ni ngaa mwanangu hapa Chuga, wako Udani Gang, wako Tejo Clan, yuko Boni Kichaa, yuko Kdo K Pesa mzee, wako wakina Pantera, wakina Vedo, wako Blacklist, wako Ambonani mzee, mtu ni ngaa. Tukienda nje kidogo hapo kuna Nikki Mbishi, yuko Country Boy na surprise nyingine kibao, yani Masela ni ngao ananiambia wanakuja kushuhudia historia ikiwekwa. Unajua watu kwenye hip hop si waga tuna love sana.
Oh yeah.
Yeah man, kwa yani jamaa wamesema, I say brother, we're coming to show some love, we're gonna see what you got right there.
Oh yeah.
Kwa jamaa wanakuja wengi sana. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kukutana kina kaka.
Ah, okay.
Ni siku ya kusherehekea utamaduni wetu.
Ndio.
Yes sir.
Nakubali sana bana, kwa mtonyo wa buku 5 tu pale mlangoni, of course unalipia, ila kwa warembo Chaba akasema ni bure kabisa. Hivi Chaba, kwa nini umeamua watoto wa kike wewe bure?
Bado tunahitaji watoto wa kike wa kutosha, mwanangu aje kwenye matamasha yetu.
Okay.
Alafu siku nyingi hawajamuona baba mkubwa akiwaambia mbia. Sasa waje ili muone, afu next time hii offer itakuwa
Imekwisha, imepeperuka.
imeyeya. Kwa hiyo ni offer once, offer ya mwisho kwa kina dada, tunawapenda sana, ndio maana tunawaambia njoeni, alafu tupige jointi mbili pamoja ama.
Okay. Wadada bana wanasema wazungu golden chance never come twice. Kwa hiyo inabidi hiyo siku wadada mshow love za kutosha, lakini kwa wakaka buku 5 tu bana. Wa kiume unakosa bukubuku zile 5 tu? Hapana bana. Yaani jero jero fulani hivi kama 10 zinakukosa mzee wangu, itakuwa sio unyama kabisa. Naitwa Chaba 009, mimi naitwa Moni himself kutoka Mnazi TV. Tarehe 8 wote tunadondoka Alliance Francaise kwa ajili ya kushuhudia ukurasa mpya, uzinduzi wa albamu bana. Big shout out kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia until siku ya Ijumaa. We out.